Nilipigiwa simu asubuhi, nikaambiwa na pasta nikuje niangalie ni nini inafanyika. Nikakuja nikaona kumechomeka, vitu zimechukuliwa, zimechomwa zote. Nikatoka hapa nikaenda Githunguri police station, nikaenda nikaripoti huko na kabati, na tukakuja na wao huku wakaangalia kila kitu.
Kulikuwa na mambo ya moto ambayo ilitokea usiku, na mimi wakati nilipigiwa simu na mshirika mmoja wangu nikiwa mbali, nilipata nafasi ya kuja na nikafika mahali hapa na nimeweza kuona yale yote ambayo ilifanyika, na nikaona kuna vitu ambavyo viliweza kuungua, na kulingana na vile naona ni kwamba kuna mmoja ambaye ni adui wa kanisa, ambaye ni mtu ambaye amepanga mabaya, aliweza kukata mabati na akaingia na akaweza kusababisha ile moto. Ni asanti kwa sababu wazima moto waliweza kutokea. Nimepata habari ya kwamba walikuja usiku na wakaweza kuzima ile moto, kwa kuwa hii ingechomeka yote.
Na vile iko inaonekana hii kijiji kinaenda vibaya. Kwa hivyo tunaomba serikali, ofisi ya chief ituangalie, kwa sababu hii vitu yetu ikiibiwa, ng'ombe zetu, mbuzi zetu, hata pia nguruwe, hata avocado kwangu walikuja wakavuna kama gunia 3 muhururo instead for export.
Hivyo tunaomba serikali tusaidie, kwa sababu hii ni nyumba ya maombi na ni nyumba ya kila mtu. Wale ambao ni waharibu kazi ya Mungu ama wanaoharibu mazingira ya wananchi wakabiliwe na sheria.